Tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu, penda kutubariki kwa neno lako, ututie moyo kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tuketi chini tafadhali. Kama ingekuwa kwetu tungesema kebur ng'weny. Keti chini. Bwana asifiwe.
Amen.
Sala Yesu. Kwa hii dunia wakati mwingi tunafika chini, kama vile mtu anaitwa Yona alikuwa katika tumbo la samaki. Je, ukifika chini utafanya nini? Ni Mungu tu peke yake ndiye anaweza geuza mambo. Hata Gogo alifika chini wakati alipoona mambo haya, lakini nataka niseme ya kwamba Mungu ndiye anageuza maneno. Anasema were anabadilisha, wayeke anabadilisha mambo. Huyu Mungu anabadilisha mambo huko chini. Katika Zaburi ya leo ambayo tumesomewa ni Zaburi ya 130. Hii Zaburi inasema, Bwana, toka vilindini ninakulilia, wakati niko chini ninakulilia. Leo nataka kusema wakati unahisi uko chini, jua Mungu anaweza kubadilisha mambo. Na leo nasema hali ya kuwa chini ni hali gani? Ni hali ya kusumbuka. Hali ya kuwa chini ni wakati mwingine wakati wa kukosa. Wakati uko chini ni wakati Daudi mwandishi wa Zaburi ya 130 anasema jambo la kwanza ni pahali ambapo hakuna furaha. Unaona giza peke yake, hauoni mbele. Ukiwa chini giza ni mingi. Ukiwa chini wakati mwingi dhambi inakufanya ufike hapo. Mtu mwenye alifanya mambo haya ni mtenda dhambi, na yeye alikuwa na nia mbaya, ndio akatenda maovu. Wakati mwingi kuna watu wanatukosea, wanatufanya tunahisi chini, tunaona ya kwamba tuko chini kabisa. Hapo kuko na hofu, tunaletewa uoga, hata tunaona hatuwezi. Lakini nashukuru Mungu, hata wakati tuko chini, Mungu anaweza kubadilisha mambo. Wakati roho yetu imesumbuka, wakati tumejaza mambo mengi na kujiuliza maswali, Mungu anabadilisha mambo. Jambo la kwanza, anataka uinuke na uombe Mungu msamaha. Kwa nini? Tukiinuka, Mungu anatusamehe. Wakati mwingine tunawaza kwa maneno, kwa matendo, lakini wakati tunainuka, Mungu anatusamehe. Jambo la pili, tukiinuka, Mungu tunamngojea. Hata hapa tumekuja kungojea Mungu atende jambo, yaani Mungu alete ulinzi, Mungu alete uponyaji, na zaidi Mungu alete amani kwa roho ya Gogo. Nataka niwaambie, wakati uko chini tunangojea Bwana, na ukingojea Bwana, Biblia inasema wamngojeao Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatingizika, wakaa milele. Hata mambo ikikuja, mawazo ikija, ngojea Bwana. Ukingojea maneno ya wanadamu utasumbuka. Hata ukingojea marafiki wanaweza kukuambia maneno inakuvunja moyo, lakini ngojea Bwana. Okang'a Tororot. Yeye ndiye ana uwezo wa kila kitu. Yeye aliumba mbingu na nchi, na hakuna kitu kisichowezekana kwake. Mwanadamu anaweza fanya mambo yake, lakini mipango ya mwanadamu ni kazi bure. Sisi tunangojea Bwana, na narudia kusema ngojea Bwana. Na kitu ambacho nataka kusema, tunangojea Bwana. Na nini tunapata ikiwa tutamngojea Bwana? Kitu cha kwanza, Mungu anatuhakikishia kwamba sisi ni watoto wake tuliosamehewa dhambi. Mungu akukumbushe kila wakati gogo ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu na hakuna kitu kitawahi kukufanyikia. Riping tororot, yeye atakuchunga uingiapo na utokapo, usafiripo na ukae nyumbani, na hii nyumba iko kwa ulinzi wa Mungu. Na hata chenye mwanadamu anafanya ni kazi bure. Wewe kwa roho yako kutokea leo, ondoa wasiwasi yeyote, weka ndani ya roho imani ya kwamba hakuna kitu kitakufanyikia. Mungu akiwa upande wako, hakuna mwanadamu atamshinda na hakuna neno litafaulu. Hata sisi hapa kuko na kila mtu iko kitu inamsumbua. Susi inakukaranga kichwa, yaani inakufanya wewe unasumbuka, lakini nataka kusema hakikishiwa ya kwamba Mungu ameweza mambo yote. Hapa kuko na kila mtu, kuko na kitu inasumbua. Gogo ilikuwa ni hiyo, mwingine ni hii, mwingine ni hii, lakini kitu cha kwanza, wakati Mungu anakuinua, anakuhakikishia kwamba yeye amekushindania. Ninaomba ya kwamba usikubali kusumbuka tena, usikubali kukosa amani. Yeye peke yake ndiye analete amani. Wacha akuhakikishia kwamba yuko pamoja nawe. Kitu kingine anatuhakikishia, Mungu akituinua anakuhakikishia kwamba atakufungulia njia. Nataka niombe chenye unapitia, Mungu akufungulie njia. Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kuna mama mmoja alitokwa na damu miaka 12. Na huyu mama watu walimchekelea. Hata wengine wakasema huyu mama ni aibu. Wanasema hawakutaja kama alikuwa na bwana yake. Bwana alikuwa ameachana naye saa zingine. Pia alikuwa ametumia pesa yote kwa waganga. Waganga kitu wanafanya ni kupotezea mtu pesa, lakini shida anakuachia. Nyarili yako anakuachia, lakini nusu yote anaenda naye. Anaenda Kamkuyu, ananunua kokorochi, anakula. Na yeye bado unabakia na nyarili. Na yeye amesafiri. Kwa hivyo pesa ya huyu mama alitumia kwa waganga, lakini ugonjwa ikabakia. Na akasafiri. Na unajua kwa watu wanataka kukupoteza, wanakuambia hapana, usiende huko huko huko. Enda sasa upande ile. Enda sasa ya Kisumu. Enda wapi? Pesa ya huyo mama ikaisha, bwana hayuko, watoto hayuko, na hata pesa imeisha. Huyu mama akakosa matumaini. Lakini siku moja akasikia Yesu anapita. Na vile alisikia Yesu anapita, yeye akasema mimi namwendea Yesu. Hebu angalia akitoka kwake. Watu wangemwambia wewe mama utatuletea aibu, hata damu itatoka. Lakini huyu mama akasema shida ni yangu, na mimi lazima niende kwa imani kwa Yesu Kristo ndio nipone. Saa zingine wapendwa, ni vizuri kutoka kwa imani. Usisikie maneno ya watu. Weka imani kwa Yesu Kristo na Mungu atakufungulia njia. Iko Leirida jana. Jana nilitoka pale kwa mwalimu na nikaenda mpaka huko Trans Nzoia kuhubiri. Kuna Leirida mmoja, mtoto wake hakuitwa mwaka juzi, hakuitwa mwaka jana, na hata saa zingine ilikuwa imeonekana ni ngumu, lakini juzi haijapita siku 5 akapata barua anatakana kwenda MTC Vihiga. Na huyo jamaa sasa ikabidi aseme Mungu ni wa kweli. Hata watu wakikucheka, wewe shika imani. Hata watu ukiona unaweka imani kwa watu wengine, weka imani kwa Mungu. Ukiona watu wanaenda mpaka Mombasa kwa Mackenzie, mwenye aliambia Kaure waache pan, na watu wanatoa transport wanaenda, Na Yesu yuko Chepkapechak hapa anaponya watu. Kwa nini uende utafute mwanadamu na Yesu anaponya watu hapa? Na hata sisi tukija, Yesu yuko hapa. Mitororo ngoacha yuko hapa, na hata kwa gogo hakuna kitu kitakufanyikia. Na mimi nataka nikuambia kwamba huyu mama alisonga mbele, hakujali chenye watu walisema. Alijua Yesu ni mkubwa kushinda shida zote. Yesu ni mkubwa kushinda mipango za wanadamu. Yesu ni mkubwa kushinda magonjwa, na Yesu ni mkubwa kushinda vitu vyote. Na yeye akajiambia, nikigusa vazi la Yesu Kristo damu itaacha kutoka. Kulikuwa na watu wengine waliguza Yesu lakini bila imani. Unaweza enda kanisani uguze Yesu na ukose imani na ukose uponyaji. Leo nakuomba katika jina la Yesu Kristo, guza Yesu kwa imani na Yesu atakuponya. Yale ambayo yanakusumbua moyoni mwako na yanakuweka chini, mwambie Yesu, na ukimwambia Yesu, Yesu atakuponya. Alipoguza Yesu, Yesu akauliza, nani ameniguza? Wanafunzi wakasema watu wengi wamekuguza, lakini Yesu akasema kuna mmoja ameniguza kwa imani. Wengi wameenda kanisani, lakini ni mmoja saa zingine ataguza Yesu kwa imani. Na huyu mama akakuja mbele, Yesu akamwambia, enenda, imani yako imekuponya. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo leo uguze Yesu. Saa zingine kuna kitu kimekusumbua, imekuweka kwa giza, kwa dhambi, hata umewaza mabaya, na hata saa zingine imekufanya umekuwa na uoga. Leo nataka kusema inuka, angalia Yesu, tumainia neno lake, tafuta msamaha, na mwishowe akuhakikishia kwamba anakutendea. Na leo atakuponya, atakuweka huru, atakuondolea uoga na atakusaidia. Na jambo lingine ni ya kwamba Yesu akikuinua, yeye anakupa matumaini. Nataka nikuambie gogo, kuna matumaini. Mambo mazuri itakuja. Mungu atabariki watoto wako, Mungu atabariki na wajukuu wako, Mungu atabariki jamii hii ya mtumishi wa Mungu. Mungu atabariki wamama wote wa jamii hii, na hata atabariki na wajukuu, na atabariki kanisa letu la St. Matthews Chepkapechak. Ninaomba kwamba wakati uko chini, kubali Yesu akuinue katika jina la Yesu Kristo. Na leo atatuinua tutakapoomba. Nataka tuombe leo katika jina la Yesu Kristo, hasa tukikumbuka gogo wetu na kila mmoja wetu ambaye uko na mahitaji yoyote ambaye hujaambia yote na unajua inakusumbua. Nataka tuombe ya kwamba Mungu atutendee na atutembelee na tumguze kwa imani na turudi nyumbani tumepona na kuguzwa na kubadilishwa. Mungu wa amani awabariki. Nataka tutaimba wimbo mmoja wa maombi alafu nitaomba. Tusimame sote, kama unahitaji niombe pamoja nawe, simama nikuweke mbele za Bwana.